Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Ika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza scones zenye nyama ndani. Kama mlivyoona hapo, nimeanza na maziwa. Nimeweka maziwa nusu kikombe pamoja na vijiko viwili vya sukari. Nikachanganya vizuri. Hakikisha maziwa ni ya vuguvugu. Maanake baada hapa ninaongezea kijiko cha chai cha hamira. Alafu nitachanganya vizuri, alafu utafunikia kwa muda wa kama dakika 10 mpaka pale hamira yako itakapoumuka ama huu mchanganyiko utakapoumuka. Utajuaje umeumuka? Utakuwa na mapovu mapovu. Utaona kama mapovu mapovu kwa hapo juu. Hapo utajua kwamba hamira yako iko vizuri na unaweza ukaendelea sasa. Hivyo ndio inavyokuwa baada ya kama dakika 10. Baada ya hapo nitaweka tena kijiko kimoja cha siagi ambayo nimeyeyusha na yai moja. Nitaweka tena na chumvi robo kijiko cha chai ama kidogo tu, alafu utachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaanza sasa kuweka unga. Nimetumia kama kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano, ni unga wa kawaida tu wa ngano. Lakini nitakuwa naweka sasa kidogo kidogo. Jitahidi wewe unaweka kidogo kidogo. Hivyo ndo mimi nilivyokuwa nafanya. Nilikuwa naweka kidogo kidogo, unachanganya, unaweka tena hivyo hivyo ili upate donge zuri sahihi, yani lisizidi wala lisipelee. Hapo kama mnavyoona ninaweka, unaosha mikono yako sasa hapo kwa ajili ya kwanza kukanda na mkono, kwa sababu limeshaanza kuwa zito, yani huwezi kuendelea kuchanganya tena na kijiko. Kwa hiyo unasafisha mikono yako vizuri, unaanza sasa kukanda na mkono. Pia ukiendelea kuona kama unapelea, unaongezea tena unga kidogo kidogo, na kama unanyunyuzia afu unaendelea kukanda mpaka pale utakapopata donge ambayo ni nzuri, ambalo halinati nati kwenye mikono. Baada ya hapo sasa nitakachofanya, nitachukua mafuta. Mafuta nilotumia leo ni ya olive oil, lakini unaweza ukatumia tu mafuta ya kawaida ya kupikia, ukaweka kama kijiko kimoja cha chai, ukapakia vizuri ili uweze kufunika kwa ajili ya kuumua. Nimeufunikia kwa muda wa kama dakika 30. Umeona, inasaidia kwamba huko pembeni kwenye beseni lako ama sehemu unaokandia isinate nate wala isishikane. Kwa hiyo nimeufunikia kwa muda wa dakika 30. Nategemea na sehemu ulipo, pia jitahidi kuweka kwenye sehemu yenye joto. Wakati tunasubiria dakika 30, naanza sasa kuandaa nyama. Nimetumia hiyo hapo ni chicken breast, nadhani inaitwa kidari, ile sehemu ya kuku ambayo ni steak. Baada ya hapo sasa nitakatakata vidogo vidogo. Hakikisha unakatakata vidogo vidogo kwa sababu haichemshwi hii nyama, tunaikaanga tu. Kwa hiyo unakata vidogo vidogo ili iweze kuwahi kuiva pia. Alafu nitaweka sasa chombo nani, sufuria ama frying yako, utaweka jikoni, utaweka mafuta. Hapo ninaonyesha hizo ndo mboga ambazo nitazitumia, ni hoho tu ya kijani, ya njano, ya nyekundu, carrot, cabbage na limao, pamoja na spices ambazo mtaona wakati nazieka. Kwa hizi ndo nitakazotumia kwenye hii mboga ambayo naitengeneza, na vitunguu pamoja na kitunguu saumu ambacho ni vile vikubwa, nimetumia kimoja tu nikakatakata. Nitaweka vijiko vitatu vya mafuta ya kula kwenye frying pan. Alafu yakishapata moto nitaweka vile vitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Katika moto usiwe moto mkali sana, wa size ya kati, medium heat, utaanza kukaanga. Hakikisha mpaka pale vinavyoanza kuwa laini, vinakuwa laini, vikishaanza kuwa laini, tutafuti rangi ya brown hapa, hapana, tunataka tu viwe laini. Vikisha sasa lainika, utaweka vile vipande pande vya kuku, ile nyama ya kuku. Utaikaanga vizuri hii nyama ya kuku pamoja na hivi vitunguu na mafuta vizuri.
Kama kwa dakika moja utakuwa unavikaanga, unavivuruga. Alafu utaongezea chumvi, usiweke chumvi nyingi kwa sababu scones pia pale zina chumvi. Kwa hiyo usiweke chumvi nyingi, weka tu saizi kidogo tu. Utaiacha sasa, utaifunikia kwa muda wa dakika kama 3. Baada ya dakika 3 utaona hapo inaanza kama kujikaanga na yale mafuta. Utaendelea kuchanganya vizuri, moto wa saizi ya kati, jitahidi moto usiwe mkali sana. Baada hapo sasa nitaweka paprika, nimetumia kijiko cha chai cha paprika. Alafu nitaweka na hiyo pilipili manga, robo kijiko cha chai. Mimi napenda sana pilipili manga by the way kwenye chakula, kama upendeleo unaweza ukaacha. Nitaweka na hiyo thyme ambayo ni kijiko kidogo cha chakula. Kama hupendelei pia sio lazima, unaweza ukaendelea na viungo vingine ambavyo unapendelea katika chakula chako ukaweka. Ama kama hutaki kuweka kiungo chochote unaweza pia ukaacha, uweke tu chumvi na kitunguu saumu na limao, ni sawa pia. Nimekamulia na kipande robo cha limao. Endelea kuchanganya vizuri, hapa nyama inaendelea kuiva yani. Baada hapo sasa nitaweka zile hoho pamoja na carrot pamoja na hiyo cabbage. Endelea kukaanga hivi mboga mboga tulivyoweka pia hatutaki vijikange sana, yani viive, hapana. Tunataka vibaki crunch, na pia baada hapa kama mnavyojua tutaweka kwenye oven tena. Kwa hiyo hatutaki viive sana, vilainike. Ukiona kama inakauka kabisa sana, unaweza ukaweka maji. Kama mnavyoona hapo nimeweka maji kidogo kama vijiko kama viwili vya maji, kwa sababu nilikuwa naona kama inashika kwa sababu ya champagne pia ninayotumia. Baada hapa nitaweka soy sauce kijiko kimoja cha chakula. Inasaidia pia kuipa rangi hii mboga. Alafu nitaweka na tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya vizuri. Alafu utaacha ijipike kwa muda kama sekunde 30 tu. Kama nilivyowaambia, hakikisha hakuna mchuzi mchuzi kwenye hii mboga, iwe ni yani ina kama roast fulani, lakini haina mchuzi mchuzi kwa sababu tunaenda kuifunga kwenye unga wa ngano. Baada ya hapo sasa dakika 30 zimeshapita. Tunachoenda kufanya sasa, tutatoa hili donge, tutaligawa kwenye maki tunatengeneza kama mnavyojua ni scones, kwa tutagawa vidogo vidogo. Alafu tutaanza sasa kutengeneza vidonge, madonge ya madogo madogo, na kama mnavyoona naweka hapo pembeni. Baada hapa nina chombo huku pembeni kama mnaona hilo bakuli ambalo nitatumia kubake, kuliingiza kwenye oven. Nilichopaka tu nimepaka tu siagi basi. Kwa hiyo unazungusha hivyo. Unasukuma kidogo, ukishasukuma kidogo unaweka ile nyama. Kama nilivyowaambia, hakikisheni nyama haina mchuzi mchuzi kwa sababu tunaweka kwenye hii unga ngano. Alafu kama mnavyoona hapo naonyesha namna unavyoibana sasa. Taratibu, hakikisha pia ili donge unavyosukuma lisiwe flat sana kama chapati, liwe nene nene bado. Kama hivyo mnavyoona, kwa sababu litaumuka pia. Utaweka pembeni, nitaonyesheni tena nyingine. Utasukuma, utachukua tena donge lingine dogo, utasukuma. Hakikisha usukumi sana, lisiwe jembamba, liwe bado lina unene unene. Kama unapendelea cheese, hapa ni kwa wale wanaopendelea cheese, unaweza kuweka cheese chini, afu ukaja kufuata ile nyama, alafu juu tena kuweka cheese. Cheese zinapatikana supermarket ama maduka makubwa ya vyakula, unaweza ukapata ukiulizia tu cheese. Hii nilotumia ni mozzarella cheese, kwa unaweza ukapata tu. Kama mnavyoona hapo ninavyoonyesha taratibu, na kwenye hizo angles za huko pembeni unakuwa unabana vizuri. Hivyo ukishafika hapo katikati unapabana tena, yani papotelee, kwa sababu hii ni ngano itabana vizuri. Baada hapo unapata kitu kama hivyo. Unaweka tena kwenye ile baking Pan ambao ulikuwa nimeipakia tayari siagi, afu nitafunikia tena kwa muda wa dakika kama 30. Baada ya dakika 30 nitaweka kwenye oven. Kabla nilikuwa naendelea na mambo mengine, pia nitakuwa nimeshawasha oven langu. Umeona nimewasha moto wa 200 dakika 5 haraka. Kama mnavyoona hapo juu nimepaka yai. Huo ni uti wa yai nimepaka pamoja na ufuta, nimeweka ufuta kwa juu. Nafanyaga hivi sana sana nikitengeneza pia mikate. Mtakuwa mnaona hata watu wengine wanapenda kufanya hivi. Baada ya hapo nitaweka hii fireballs. Sio lazima, kama hauna unaweza ukaweka hizi zinaitwa chili flakes, unaweza ukaweka kwa sababu hichi unaweza ukala hata kama chakula cha usiku, kama cha mchana, kwa sababu unaweza ukala pia kama breakfast, vyovyote vile. Kwa hizi mbili sijaziwekea kwa wale ambao hawapendelei pilipili, maana ina pilipili. Baada ya hapo kama mnavyoona nimebake kwa moto wa 150 dakika 30. Maoveni yanatofautiana kila siku nawaambia hivyo, kwa hiyo kuwa makini ukiwa una bake. Kama mnavyoona baada ya dakika 30 scones ziko laini, ziko vizuri. Yaani hata mimi sija expect, hata mimi niko surprised. Kwa hiyo zimetoka vizuri sana. Nitapasua hapo katikati ili mpate kuona ndani ilivyo. Mkate umechambuka na nyama yani iko vizuri, yani mkate wenyewe unanukia. Uko vizuri yani. Usisahau kunitag ukijaribu recipe hii. Kila siku nawaambieni mkijaribu recipe yangu yoyote, jitahidi kunitag Instagram @ikamalle. Pia kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe. Tunatengeneza recipes tofauti tofauti, recipes nzuri, recipe rahisi kila wiki. Usisahau pia comment hapo chini kama una swali lolote unataka kuniuliza, nitajitahidi kukujibu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, asanteni sana kwa kufika mpaka mwisho wa video hii. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.